Kristo apewe sifa. Jioni ya leo nataka nikufundishe hatua za kukusaidia kutoka kwenye viti vya enzi. Hatua ya kwanza, hatua za kukusaidia kutoka mahali ulikoshikiliwa. Hatua ya kwanza, tafuta uso wa Mungu kwa bidii ili ujue jambo linalosimama kwenye maisha yako ni viti vya enzi au la. Kristo asifiwe. Hatua ya kwanza na kubwa, tafuta uso wa Mungu. Sio tu uso wa Mungu, kwa bidii. Tafuta uso wa Mungu kwa bidii. Unapoutafuta uso wa Mungu kwa bidii, itakusaidia sana kujua chanzo cha jambo lililoshikilia maisha yako kwa sababu ya kiti. Samueli wa pili sura ya 21. Samueli wa pili sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kristo asifiwe. Samueli wa pili sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wa wana wa Israeli, ila ni wa masalia ya Waamori, na Waisraeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua. Daudi akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatende nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho, mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati yetu sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yoyote katika Israeli. Akasema, mtakayo yanena ndiyo nitakayo watendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Habari hii ambayo nimeisoma ni wakati Daudi ameanza kutawala katika Israeli. Wasomaji wa Biblia tunafahamu namna ambavyo Mungu alimkataa Sauli na kisha akahamisha ufalme kwenda kwa Daudi. Tunafahamu ya kwamba Daudi alikuwa mtoto wa Yese wa mwisho na kazi yake alikuwa mchungaji. Kristo apewe sifa. Wakati wa vita ya Wafilisti na Waisraeli, tunafahamu mambo makubwa na magumu yaliyotokea kwa taifa la Israeli. Maana vita ile iliwaonea, wakafika mahali wakachoka, wakawa wamepanga kwenye mti. Lakini Daudi akiwa machungani, Mungu anamuibua kutoka machungani na kumleta kwenye vita wakati ule wa Goliath. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ndipo Bwana akampaka mafuta Daudi kupitia mtumishi wa Mungu Samueli ili akawe mfalme badala ya Sauli.
Baada tu ya Sauli kuchukua ile mateka ambayo Mungu aliwaambia mkifika kule hakikisha mmeangamiza kila mtakachokikuta kwenye vita, lakini Sauli akabakisha mbuzi na kondoo walionona kwa kisingizio cha dhabihu. Kristo apewe sifa. Mungu akamkataa. Haleluya. Mungu alipomkataa anamuinua Daudi akakaa kwenye ufalme. Haleluya. Wakati Daudi anakaa kwenye ufalme, mistari ambayo tunaisoma Biblia inasema kulikuwa na njaa katika Israeli muda wa miaka 3 kila mwaka. Kwamba baada ya kuingia kwenye ufalme, mwaka wa kwanza njaa, mwaka wa pili njaa, mwaka wa tatu njaa. Haleluya. Mimi nasema naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Kumbuka pointi yetu inasema tafuta uso wa Mungu kwa bidii. Baada ya kuona tukio la njaa katika Israeli linajirudia mwaka kwa mwaka, ukiwa kiongozi wa nchi uwe na uhakika utapata shida. Fikiria wewe ni baba wa familia. Kristo asifiwe. Unafika mahali familia inakosa chakula mwezi wa kwanza, mazingira yanatisha mwezi wa pili, wa tatu. Haleluya. Uwe na uhakika utachanganyikiwa, kwa sababu kwanza watoto watapata na kwashakoo na utapia mlo kwa sababu ya kukosa chakula. Kwa Daudi akiwa kama mfalme, ilisumbua kichwa kwamba nawezaje kuwatawala watu ambao hawana chakula. Kristo apewe sifa. Nawezaje kuwa mtawala? Wakati mwingine inawezekana watu walikufa kwa njaa. Kwa akiwa kama mfalme akafanya maamuzi magumu. Biblia inasema akautafuta uso wa Bwana. Halafu Bwana akasema, nimeachilia njaa si kwa ajili yako. Daudi alipochoshwa na njaa ya Israeli, akajua siwezi kuyapata majibu, kwa sababu dunia iliumbwa na Mungu na mbingu ziliumbwa na Mungu. Majibu yako rohoni. Kristo apewe sifa. Akautafuta uso wa Bwana kwa bidii. Mungu, nini kinachosababisha njaa mwaka kwa mwaka? Kuna mambo yako kwenye maisha yako, wakati mwingine yaliombewa yakatoka kabisa, ukakaa muda fulani, ghafla unashangaa tatizo linafanya nini? Na unasema kabisa, yani jamani, mimi mwenzenu niliombewaga nikapona kabisa, nashangaa tatizo limejirudia. Lazima uwe na maswali binafsi kwenye kichwa chako. Haiwezekani Mungu akajipinga mwenyewe. Akisema nitakuponya, ni lazima akuponye, na akiponya na kuponya moja kwa moja. Ukiona tatizo linaenda na kurudi, shida sio Mungu, shida iko kwako. Kumbuka Daudi anatawala kama mfalme. Dhambi ya Wagibeoni hakuifanya Daudi, aliifanya Sauli ya kuwaua Wagibeoni. Lakini adhabu inatokea wakati Daudi anatawala. Kristo apewe sifa. Alipataje taarifa za Wagibeoni? Alizama kwenye ulimwengu wa kiroho, akautafuta uso wa Bwana. Unatamani kuvuka kwenye jambo ambalo limekaa kwenye maisha yako kwa miaka mingi, maana kuna vitu unavichukia lakini vinajirudia kila wakati. Kwenda kwenye ulimwengu wa kiroho, mtafute Bwana kwa bidii. Unapomtafuta Bwana kwa bidii, uwe na uhakika Bwana atakuelekeza chanzo cha tatizo. Daudi alipojua kwamba tatizo Sauli aliwaua Wagibeoni, alipojua tatizo liko pale, moja kwa moja akawafuata Wagibeoni ili kutafuta suluhu na wale watu. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa pili, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni hawakuwa wana wa Israeli, ila ni wa masalia ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akamwambia hao Wagibeoni, niwatende nini? Ukilijua tatizo na chanzo chake ni rahisi kulishughulikia. Waga ninasema hivi, mara nyingi Wakristo tunakata matawi. Unanielewa? Mara nyingi tunakata matawi. Tuchukulie ni huu mkwaju hapa. Amen. Unakuja na panga, unaukatia pale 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 matawi yalipoanza kufanyia hivi. Unayadondosha yote. Hafu unatoka unapiga makofi. Namshukuru Mungu Bwana. Ule mkwaju nimeumaliza, nimeuua kabisa. Hivi ni kweli umekufa? Bwana Yesu asifiwe. Unaupa miezi mingapi ukute ule mkwaju umeshamea? Mmoja tu unamtosha. Utakuta majani yamefanya nini? Halafu majani yatakayochipuka yatakuwa na kijani tamu kuliko ile ya kwanza. Ni kweli sio kweli? Ndivyo yalivyo maisha ya kiroho. Ukikata majani, usiutafute mzizi mahali ulikoanzia kwenye kiti, ili ubinue ulete juu namna hii. Ukija kuchipua huo mti, Biblia inasema hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kristo apewe sifa. Usitamani kufyeka majani peke yake. Tafuta chanzo cha jambo unalopambana nalo. Kama umeshaomba kwa kukata matawi kwa miaka mingi, geuza mtazamo. Haleluya. Geuza mtazamo. Utafute uso wa Mungu kwa bidii ili ujue nini chanzo. Ukijua chanzo utashughulikia tatizo husika. Mara nyingi Wakristo huwaga tunashughulikia matatizo ambayo sio yenyewe. We fikiria, umejaza risasi za maombi ndani yako, halafu unasemaje? Yani leo naenda kupiga kweli kweli. Unaanza kufiatua risasi kwamba shetani, najua uko hapa. Unaungurumisha maombi yanaelekea kushoto, wakati adui yuko hapa. Umeelewa? Risasi nyingi sana umepiga, swali, zimempata adui? Zimempata adui? Hilo ndio kosa tunalolifanya. Tunaomba pasipo kujua unataka kupambana na kitu gani. Maadamu tu umejua kuna shetani, basi unaanza kupambana na nani? Utachoka. Ukiona jambo limejirudia, kilichomfanya Daudi autafute uso wa Mungu ni kwa sababu mwaka wa kwanza jambo limetokea, mwaka wa pili jambo limejirudia, mwaka wa tatu jambo likajirudia tena. Akili ya Daudi ikapata akili ya ziada. Siku zote akili yako ikipata akili ya ziada kwa jambo lolote, hutakosea. Kristo apewe sifa. Hutakosea, maana utapambana kwenye ulimwengu wa roho kumtafuta uso wa Bwana. Unapopata uso wa Bwana, utatamani Bwana akuelekeze hakika kwenu ni kiti gani unataka kukishughulikia. Gideon alipojua kwamba chanzo ni vita ya Sauli na Wagibeoni, na ni kweli kabisa mimi Daudi sikuwepo, angeweza kuanza kujitetea Kusema kwamba okay, sasa swala la Sauli linanihusu nini mimi Daudi kwenye mfumo wangu au kwenye wakati wangu wa uongozi? Maana aliyekosea ni Sauli, sikukosea mimi. Ndo adhabu imeachiliwa sasa, kwa sababu kilichokuwa kinapewa adhabu ni kiti cha ufalme na si Daudi. Kristo apewe sifa. Haleluya. Kilichokuwa kinapata adhabu ni kiti alichokiacha Sauli. Maana alipoondoka Sauli, ile dhambi ya kuwaua Wagibeoni ilibaki kwenye kiti cha ufalme. Kilichoua Wagibeoni ni maamuzi ya kiti. Kwa hiyo Sauli ameondoka kwenye kiti, lakini maamuzi yaliyotoka kwenye kiti yalibaki kwenye kiti. Kwa uwe na uhakika yatashughulikia mfalme atakayefuata, kwa sababu kinachompa ufalme ni ile mamlaka ya kuruhusu kukaa kwenye kile kiti. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Kwa aliyekuwa anaadhibiwa sio Daudi, aliyekuwa anaadhibiwa ni mfalme. Sijui kama nimeeleweka sawa sawa. Kilichoachiliwa kwenye adhabu sio nini, sio Daudi. Yaani adhabu iliyoachiliwa haikuachiliwa kwa Daudi. Adhabu iliyoachiliwa iliachiliwa kwenye kiti cha mfalme pamoja na ufalme wake. Kwa kuna vitu vinakupata kwa sababu ya kiti ulichokikalia. Haleluya. Wewe unaitwa Happy, na kwa kweli hilo jambo hujalifanya. Kristo asifiwe. Lakini ni wa ukoo wa Mwaja. Wakati Mwaja yuko kwenye kiti alifanya jambo, na wewe umezaliwa ukakubali mimi ndiye wa ukoo wa Mwaja. Uwe na uhakika alichokifanya kwenye kiti, kwa sababu umekubali ni wa ukoo ule, kitakunyuka tu. Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Daudi alipojua kwamba okay, adhabu ni kwa ajili ya kiti, si kwa ajili ya Daudi. Na ndio maana waliohusubiwa wote ni Israeli wote. Maana kiti cha ufalme ndicho kinachoongoza wa Israeli. Kwa mabaya yakitokea kwenye kiti, uwe na uhakika yataadhibu Israeli yote. Maana Israeli iko kwa sababu ya kiti cha mfalme. Daudi anakwenda rohoni kumtafuta Bwana. Jifunze kumtafuta Bwana kwa sababu ya kiti. Kumbuka kiti kinatoa mwelekeo, uishi vipi. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Anawaita Wagibeoni, anasema, na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Kwa Daudi anatafuta majibu. Waliokosewa ni Wagibeoni. Kimsingi damu ya Wagibeoni ndio itakayotengeneza majibu kwa Daudi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Jifunze kushughulikia kiti. Ukiona kuna jambo linajirudia mara moja, mara mbili, mara tatu, shughulikia kiti. Kumbuka kiti ni mamlaka iliyoko rohoni ambayo inatoa mwelekeo mzima wa maisha ya mtu. Na kwenye kitabu kile cha Ufunuo ambacho ndicho kinatubeba, Biblia inasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, wala hukuikana imani yangu, hata wakati wa Antipa shahidi wangu alipoteswa pale akaapo Shetani. Kwa Kwamba wakati Antipa anateswa kwa sababu ya ushahidi wa Kristo, bado wewe hukuikana imani. Mara ngapi umeitetea imani ulio nayo? Lakini mara ngapi kuna mambo huyapendi na ndio maisha yako. Utafute uso wa Bwana bila kuchoka. Utafute uso wa Bwana bila kukoma. Utafute uso wa Bwana siku zote. Usiutafute uso wa Bwana kwa sababu tuna semina. Kristo apewe sifa. Semina ikujengee stamina ya kuongeza hatua ya kuutafuta uso wa Bwana. Semina ikujengee uzoefu. Semina ikujengee kujiamini kwa habari ya kutafuta uso wa Bwana. Isaya sura ya 55. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki na aache mawazo yake. Na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Nilishasema kwamba siku zote nabii ni mtu ambaye anapewa ujumbe na Mungu ili auachilie kwa watu. Na Isaya ni mmoja wa manabii ambao walifanya kazi kubwa sana kwa Bwana hata kukamilisha uandishi wa kitabu cha Isaya. Kristo asifiwe. Anajaribu kuonyesha, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Kristo asifiwe. Kuna watu waga wanafikiria kwamba Mungu yuko mbali sana. Kristo asifiwe. Kumbuka Mungu yuko mahali pote na kwa wakati wote. Bwana asifiwe. Yaani wewe usitishwe na maneno ya mtu. Liangalie neno la Bwana linasemaje. Kwa sababu Mungu ni roho, sio mwili. Kwamba nikisema yuko Lugeye basi Shinyanga hayupo, au Dar es Salaam hayupo. Hapana. Moja ya tabia kubwa kabisa ya kiungu, yuko mahali pote na kwa wakati wote. Tabia moja kubwa kabisa ya kimungu, yuko mazingira yoyote ambayo wewe unataka ashuke kwako, hata kama ni kwenye mti pale. Ukiamua kusema Bwana Yesu, ninakaa kwenye huu mti, naomba ushuke unisaidie, Mungu atashuka, kwa sababu ni tabia yake kushuka popote anapopewa nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Popote anaporuhusiwa kwamba karibu ukae na mimi hapa. Kumbuka Mungu ni roho, Mungu sio mwili. Biblia inasemaje kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anakaa moyoni. Mungu hakai kwenye hili jengo. Kristo apewe sifa. Hili jengo tunakutana ili tujifunze kumjua Mungu. Lakini Mungu hakai kwenye kiti ulichokalia. Mungu anakaa kwenye moyo wa mwanadamu, kwa sababu yeye ni roho. Yule aliyefungua moyo wake akasema karibu Yesu ukae pamoja nami. Biblia inasema mtu akimpokea Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wanahamisha makao kutoka mbinguni, wanakaa ndani ya yule mtu. Kwa hiyo popote unaposema Baba niko hapa, shuka unisaidie, Mungu anashuka. Na ndio maana mimi nakataaga ile lugha wanasemaga makanisa ya CCT hayana nguvu ya Mungu. Ni ushamba wako tunawe kama unakubali. Haleluya. Kwa sababu kinachotakiwa kwenda mbinguni ni roho ya mtu, sio dhehebu la mtu. Yaani wewe kama unafikiriaga kinachotakiwa kwenda mbinguni ni dhehebu lako, utachoka. Maana utatii ya dhehebu, hutatii ya kimungu. Shida inaanzia hapo. Kuna kuta watu ni watii sana kwenye sheria na taratibu za madhehebu yao, wanashindwa kutii sheria za Mungu. Kwa nini? Kuna mtu anasema dhehebu langu mimi ndio bora kuliko lingine. Yaani kama madhehebu ni bora, basi yote ni bora. Kama madhehebu ni mabaya, basi yote ni, kwa sababu hakuna dhehebu lina mbingu kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Alipo. Kristo apewe sifa. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni yeye maadamu yu karibu. Kila kitu kina vigezo na masharti. Anasema mtu mbaya na aiache njia yake. Kumbe huwezi kutafuta uso wa Mungu wakati unajua kabisa njia zako zikoje. Haleluya. Yaani unatamani kutafuta uso wa Bwana ili Bwana ajifunue kwako, akufunulie kwa habari ya kitu ulichokalia. Sharti la kwanza, acha njia mbaya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Yupo kabisa, yupo. Anasubiri tu mwanadamu ambaye amesema moyo wangu ni hekalu lako takatifu na mimi ninalitoa kwako. Njoo Yesu ukae, njoo Mungu ukae, njoo Roho Mtakatifu ukae. Mwiteni yeye maadamu yu karibu. Lakini mtu mbaya na aache njia yake mbaya, halafu arejee kwa Bwana naye atamwokoa. Kuna watu wanasemaga, yani mimi najitahidi sana kuomba lakini nashindwa. Acha dhambi. Hivi unawezaje kusema kwamba Bwana Yesu nakuja kwako, naomba unisaidie niolewe kwenye ndoa, wakati unazini? Mungu afanyeje? Mungu afanyeje? Unajua kabisa unaishi maisha ya dhambi, afu unataka Bwana Yesu akusaidie. Anapita wapi? Mahali paliko anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kristo apewe sifa. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, halafu arejee kwa Bwana na yeye atambariki na Mungu atamsamehe, halafu atamwokoa. Tamani kuokolewa na Bwana kwenye viti. Yaani kuna vitu unatakiwa kutumia nguvu hata kama havitaki. Ufalme wa Mungu unatekwa na walio na nguvu. Kwa hiyo kuna vitu vinahitaji nguvu yako ya kimwili na nguvu yako ya kiroho pia. Na akili zako zifanye kazi sawa. Usijifanye zezeta kwenye dhambi. Yaani unaifanya uelewi dhambi wakati unaijua. Unasema yani hapa hamna tu hapa. Yani unajifariji wakati unaogelea kwenye dhambi. No, Bwana yuko tayari kujibu. Ona huruma basi kwa ajili ya vizazi vinavyokuja badala yako.
Ona huruma kwa ajili ya watoto, wajukuu na vitukuu. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mimi nasema basi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Amen. Natamani Mungu aweke hofu ya kwake ndani yako. Mungu akiweka hofu ya kwake ndani yako, unaweza kuishi sawasawa na neno la Kristo. Biblia inasema sehemu nyingine, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likipata nafasi kwenye moyo wako, hutakosea. Mwambie jirani yako, usilikimbie neno, usilinyanyapae neno. Soma Biblia. Acha kujifanya unajua wakati hujui. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu ametupa akili ya kuchanganua mambo. Hatufanani na ng'ombe, hatufanani na kuku, hatufanani na sungura. Wale ni wanyama, hawezi kujua jema na baya. Lakini mimi na wewe, Mungu ametupa kitu cha ziada, akaweka na utashi wa kuamua. Kwa unaweza ukaamua jambo. Na mimi nilisema mambo ya safari ya kwenda mbinguni ni maamuzi binafsi ya mtu binafsi. Usisingizie dhehebu. Maana kuna watu wanasingiziaga madhehebu yao. Unajua mimi kanisani kwetu hatuokokagi. Usitutanie kabisa. Hakuna dhehebu litaenda mbinguni. Kanisani kwetu sisi kufanya dhambi fulani sawa tu, wala haina shida. Usisingizie dhehebu. Dhehebu halina nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Aliyetengenezewa mbingu ni binadamu peke yake, na ndiye ambaye alimsababisha Yesu akaacha mbingu. Biblia inasema kwenye Injili ile ya Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie. Bwana asifiwe. Kila amwaminie. Yesu alipokufa msalabani, hivi kuna mahali pameandikwa kwamba alikufa kwa ajili ya kanisa la AIC au kwa ajili ya KKKT au kwa ajili ya RC au kwa ajili ya EAGT TAG? Maana wakati mwingine madhehebu yetu yanatuponza, tunasahau nafasi ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unahitaji mtu mmoja aliyekubali akapata akili timamu, akasema kweli Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, kuanzia leo dhambi haitatajwa ndani yangu. Kuanzia leo ni maamuzi yako binafsi. Usisingizie mahali unakoabudu, usisingizie mahali unakoishi, usisingizie dhehebu ambako usilisingizie, maana lenyewe halina nafasi kwenye ufalme wa Mungu, halina. Usisingizie mchungaji wako. Bwana asifiwe. Maana kuna watu wanasema mchungaji kaniambia nifanye hivi. We, kila mtu atauchukua mzigo wake. Unajifichaje kwenye kivuli cha mtu? Ukifika mbinguni utasema mimi kwa kweli baba nilitamani, lakini mchungaji, utachoka. Zaburi 105. Zaburi 105 kuanzia mstari ule wa 4. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi. Zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Maneno ya Mungu yanatukumbusha Angalia alivyoanza kujaribu kutuonyesha Mungu yukoje. Mshukuruni Bwana, wajulisheni watu matendo yake. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Naamini tunayo mengi sana ambayo yameandikwa kwamba Mungu yukoje, Mungu ana sifa zake. Kwa hiyo Biblia inatamani mimi na wewe tusimame kwenye zamu kuwajulisha wengine kwamba Mungu yukoje, Mungu anafananaje, historia yetu ya wokovu imekaaje. Haleluya. Anasema mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Kumbe kumtafuta Bwana pia ni furaha. Kama huna furaha, nakwambia hivi, huwezi kuomba, sana sana utalia. Ushangaona mtu unasema kwa yani fulani leo kaomba, wingu limeshuka, kumbe alikuwa analia maumivu yaliyokaa moyoni mwake miaka 20 iliyopita. Somo limefundishwa, lile ni maumivu likaja likagonga kwenye kifua, kifua kikajaa, kifua kikabana, akaanza kulia. Wewe unafikiri kwamba anaomba, kumbe hajaomba. Anasema na wafurahi wa utafutao uso wa Bwana. Kristo apewe sifa. Mstari wa 4, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Takeni Bwana na nguvu zake. Kwa Bwana kuna nguvu. We hata toka tu tumeanza semina mahali hapo, kwani hamjaziona nguvu za Bwana? Zimeshuka wazi wazi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, wala sio wa kiroho. Tumeona namna ambavyo Mungu hawezi kukaa kwenye madhabahu moja yeye pamoja na shetani. Hakai. Ukimwambia Bwana Yesu teremka hapa paliko na madhabahu ya shetani, nguvu ya Mungu inashuka pa, inamtekenya tu kidogo shetani namna hii, unasikia natoka, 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 natoka. Kwa nini? Mtakeni Bwana na nguvu za kwake. Jifunze kumtaka Bwana pamoja na nguvu. Kuna watu wanataka nguvu za Bwana tu, hawana shida na Bwana, na hawa ndio wengi. Bwana asifiwe. Na hawa ndio wengi. Ameshateswa kwenye mateso ya magonjwa, anachotaka akija aombewe, nguvu za giza zitoke ndani yake, maana hakuna mateso ya magonjwa na vingine vyote bila shetani. Mkishamfungua kwenye hizo nguvu za giza, halafu unamuuliza mtu, uko tayari kumjua Yesu? Uko tayari kuokoka? Nakwambia ngoja nikajipange. Wengine mko hapa, Yesu amewafungua kabisa kabisa. Unapoendelea na safari, kuendelea sasa na huyo Mungu aliyekutendea muujiza, iko kazi, iko kazi. Na hapa ndio penye tatizo la kanisa hili la kizazi cha mwisho la unyakuo, ndio penye shida. Watu wanataka nguvu ya Mungu, hawana shida na Mungu hata kidogo. Na ndio maana kwenye kanisa la leo ukitafuta watu waliosimama na Mungu katika roho na kweli, wachache sana. Kwa sababu watu wana shida na nguvu ya Mungu, sio Mungu. Sio rahisi sana kupindua kiti cha enzi cha shetani. Mtake kwanza Bwana, umpe nafasi kwenye moyo wako, yeye ayatawale maisha yako. Utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Mtu mbaya na aache njia zake. Tembea kwenye mapenzi ya Mungu sawa sawa. Unapotembea kwenye mapenzi ya Mungu, zitake nguvu za kwake, uone kama hajaziachilia. Kuna mtu anafika mahali anasema, mbona wengi wangu tu na waona wanapata nguvu ya Mungu. Tengeneza mazingira ya kumtaka Bwana kwanza. Mwambie Baba, maisha yangu si kitu pasipo wewe. Biashara yangu si kitu pasipo wewe.
Masomo yangu si kitu pasipo wewe. Ninaomba moyo wangu. Yesu akawafundisha wanafunzi wake sala kuu hizi mbili. Akasema ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akasema na ya pili inafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Zile amri 10 za Musa za Agano la Kale, ukija kuzisubstitute humo ndani, nimeongea Kisukuma, Bwana asifiwe, zote zinatumbukia humo. Maana ukimpenda Mungu, amri ya kwanza usiabudu sanamu, hutaabudu. Tunaelewana? Waheshimu baba yako na mama yako. Ukimpenda Mungu utakuwa na heshima tu kwa vyovyote vile. Usiue. Ukimpenda Mungu huwezi kuthubutu kuua, huwezi kumtakia mwenzio mabaya, huwezi kutamani mwenzio afe kwenye biashara. Leo Wakristo tulivyo, yani unatamani kabisa mwenzio adondoke kwenye kazi yake, tena unamwombea kabisa, yani naomba Mungu afukuzwe na kazi. Tuna hatari. Bwana asifiwe. Mtakeni Bwana na nguvu. Jifunze kumtaka Bwana. Usitake tu nguvu ukampaki Bwana pembeni. Kristo asifiwe. Mtake Bwana kila wakati. Mtake Bwana jinsi unavyoishi. Mtake Bwana kwenye kila eneo. Usimpangie Bwana matabaka kwamba hapa Bwana ninakutaka, hapa Bwana sikutaki, hapa. Mtake Bwana na nguvu zake kila eneo. Uone Bwana atakavyokuvusha. Anasema yeye ni niko ambaye niko. Alikuwepo jana, yuko leo, atakuwepo. Bwana asifiwe. Alikuwepo jana, yuko leo, atakuwepo milele yote. Kristo apewe sifa. Simama juu, twende tukaombe. Utafute uso wa Bwana siku zote.